Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwanza leo ni weekend, lakini pia kuna mazingira ya mvua ambayo yanaashiria mimi kuwa hivi, yani kuwa simple tu. Lakini pia kitu cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba tuna site ambayo tulianza nayo tangu msingi tukiwa Pugu. Hii ni Pugu Kinyamwezi, ambayo hii site wengi ambao wananifuatilia video zangu wanaelewa ni wapi ambapo nimetoka na hii site, ni wapi ambapo nimepambana nayo mpaka kuifikisha kwenye hizi kozi 10 ambazo unazoziona. Kwa hiyo ningeomba mdau wangu usikatishe hii video katikati, iangalie mwanzo mwisho, kwa sababu hii nyumba leo tumeimaliza kwenye kozi 10. Kwa hiyo iangalie mwanzo mwisho na nitaionyesha nje pamoja na ndani, yani mikato ya ndani ilivyo, chumba cha mshua, chumba cha watoto na kila kitu. Kwa hiyo kwa faida yako unaweza ukaipenda ila ramani, unaweza ukataka kudesign nayo kitu kama hiki ukapata faida, kwa sababu ni nyumba fulani ambayo baadaye itapauliwa kwa upauaji wa pagara, yani sio hidden roof wala sio paa la kawaida, ni pagara. Nikisema pagara namaanisha ni upauaji fulani ambao ule ambao tunaweza kusema ni old model, lakini sasa hivi kidogo tumeufanyia modify, kwa maana ya kwamba tumeuboresha. Utakuwa ni upauaji wa kulaza bati, lakini utakuwa na vikwapa, utakuwa unamwaga sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikuonyeshe sasa hivi picha ya nje na nitoe information kuhusiana na nyumba hii, lakini pia nikuombe mdau wangu, utakapomaliza kuangalia video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa mimi nitaanzia hapa barazani. Hii nyumba ina baraza, lakini hii baraza tutaifanyia modify kidogo kutokana na utaratibu na ramani ilivyobadilika. Kuna ukuta utakuja tutaujengea. Kwa sasa hivi kidogo tuna stop kutokana na hali ya mvua, hatuwezi kuchimba foundation. Kwa hiyo tutaongeza kidogo hii baraza tutaitoa nje kidogo, lakini pembeni yangu hapa nina dirisha. Hii ni dirisha la chumbani ambayo ni dirisha lina urembo. Huu urembo kazi yake, naomba nitoe leo information kidogo. Hizi nyumba ambazo za kisasa, kwanza hizi decoration ama huu urembo unakuwa na faida mbili. Faida ya kwanza, huu urembo kwa sababu kule juu na kwenyewe itakuja bimu yake ambayo itakuwa na yenyewe inaambatana na huu urembo. Kwa hiyo faida ya kwanza, hizi rembo za madirisha kwanza hazipitishi maji, yale mvua ya upepo tunamaanisha. Lakini pia inafanya nyumba inakuwa ina muonekano wa kitofauti kabisa. Na sio nianzie huku, sio nianzie huku. Okay, tuanzie huku. Hii ni dirisha la sitting room na hii baraza ina yellow, yani kama ambavyo unavyoona. Ni baraza ambayo ina baraza ambapo ni barazani, lakini pia ina baraza ambapo ni ubavuni. Lakini pia tuna dirisha kubwa hili hapa, ni dirisha la sebleni pia, kwa maana hii nyumba sitting room ina madirisha mawili. Pia ni dirisha kubwa, naweza kusema ndio dirisha mama. Lakini pia kuna kona. Ukiangalia hii nyumba ina kona. Hizi kona zipo kwa ajili ya kile nilichokisema mwanzo, bati liweze kuwa na urembo, yani maana yake bati kama linamwaga basi lisimwage moja kwa moja, liwe na step, yani liwe na vikona kona ambapo baadaye vita make sense juu kwenye bati. Kwa hiyo kuna kona ambayo ni ukuta huu hapa, na hatujauacha hivi hivi, na yenyewe tumeiwekea urembo ambao ni huu hapa. Huu ni urembo ambao ni the same na wa kule mbele, na kazi yake ni kama ambavyo nilivyoeleza, ina kazi ambayo inafanya nyumba inapendeza, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inazuia maji ya mvua ya upepo isiingie dirishani. Lakini hapa pia tuna dirisha la dining. Hapa ni dining, hili ni dirisha la dining, na hapa niliposimama kote ni sehemu ya dining. Lakini pia hapa nina jiko, yani kitchen. Hii ndio kitchen yetu na hili ndio dirisha letu la kitchen, japokuwa tutaliongeza kidogo, tutatoa hii kozi moja ili kidogo dirisha lipate kuwa na hewa ya kutosha. Na tukija huku, hii ni baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani ambapo ndo mlango wa pili tunaweza kusema. Na baraza hii ya uani, moja kwa moja ukiwa unaingia hapo utakuwa unaingia jikoni. Hiyo nitaeleza kwa sababu nitaingia ndani. Ndio maana nakwambia usikatishe hii video katikati, endelea kuangalia, alafu baadaye kuna kitu utapata, kuna kitu utagain kuhusiana na hii nyumba. Ni nyumba fulani ambayo miongoni mwa nyumba ambazo nimejenga kwa mwaka huu na naenda kufunga mwaka bado sijajenga nyumba ya sampuli hii. Ni nyumba fulani ambayo ramani yake kwanza nimependa ndani, ina vyoo vikubwa, ina master kubwa sana, yani chumba chake cha master ni kikubwa, na ni nyumba ambayo naweza kusema kwa mwaka huu kwangu mimi ndo the best. Lakini pia kuna ukuta ambao ni huu nao ni una decoration. Ukiangalia ukuta huu umetokeza kidogo kwenye msingi, Lengo na dhumuni hii baadaye kwenye finishing kuna kitu ambacho kitakuja kitakaa hapa. Lakini pia kuna single bedroom. Hii ni dirisha la single bedroom ambalo lenyewe nalo ni dirisha lake liko huku uani nyuma ya nyumba. Na tukija hapa kuna dirisha ambalo hili ni dirisha kubwa sasa. Ukiangalia dirisha lilikuwa ni kubwa na hapa kwenyewe tumelipunguza kwa watu ambao wanatufuatilia kila siku wanaelewa. Bosi akaona ngoja jamani nilipunguze kidogo maana lilikuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumejitahidi kulipunguza ndio tumepata dirisha kama hili ambalo ni hii ni master bedroom, ni chumba cha mshua. Na hiki ndio chumba chake na hii ndio dirisha lake. Tukija kwa ubavuni pia huku na kwenyewe nako kuna dirisha lake la pili. Kwa maana hii master bedroom ya mshua itakuwa ina madirisha mawili. Na huu ni ukuta wa ubavuni ambao ukuta huu wa ubavuni pembeni huku kuna hili ni dirisha la master bedroom na hili ni dirisha la public toilets na hili ni dirisha la master ndogo. Kwa hiyo tunaelekea kwenye mbele tena ya nyumba, tunarudi tena kule kule ambapo tulipotoka. Huku ni ubavuni ambapo hapa pia kuna dirisha la chumba ambacho ni master, ambayo dirisha lake ni hili hapa mbele ambalo lina decoration ya kule urembo. Kwa hiyo nimeshawaonyesha hii nyumba kwenye sura ya nje. Kwa hiyo sasa hivi tuingie ndani ili niweze kukuonyesha mikato mbalimbali na design mbalimbali za hii nyumba. Ni nyumba fulani ambayo narudia tena. Kwa mwaka huu nimejenga nyumba nyingi, hata ukifuatilia kwenye page yangu ya YouTube nimejenga nyumba nyingi, nimefanya decoration nyumba nyingi, nimepaua nyumba nyingi, lakini hii kwangu mimi ni the best. Tuingie ndani. Ikiwa tunaingia ndani, hapa nilipo ni sitting room. Unaweza ukaona ni sitting room fulani, sio kubwa, sio ndogo, lakini yani ni standard. Ni standard. Na kwa mimi mtu wa decoration, ukiniambia ukuta wa TV utakuwa uko wapi, ni huu hapa ndio utakuwa ukuta wa TV. Lakini mwenyewe ana choice yake, kwa sababu siwezi kujua mwenyewe mahitaji yake. Lakini kitu ambacho nimependa kwenye hii sitting room, unaweza ukaangalia hii sitting room ina milango miwili, ambao milango hii yote ni open, hakutakuwa na mlango. Kuna open ile pale, kuna mlango wa open ule pale. Kwa hiyo sasa na kote kuna matumizi yake tofauti. Nikianza kupitia huku ambapo ni kwenye mlango mkubwa hapa, nakuwa naenda kwenye mambo mawili. Nakuwa naenda dining, lakini pia nakuwa naenda jikoni na naenda uani. Na nikipitia hapa nakuwa naelekea vyumbani. Sasa mimi ngoja nianzie vyumbani, alafu nitakuja tena hapa, nitatokea huko, nitakuwa nimemaliza hii content yangu. Kwa hiyo tukija hapa sasa, tuachane na huko. Tukija hapa mnapopaona, jamani, ndio maana nimevaa ndala leo sababu ya mazingira kama haya. Tukija hapa, hii ni sehemu ya, tunaweza kusema ni sehemu ya kuwekea viatu. Yaani ukiangalia kipatisheni chake hiki, unaweza ukaweka kabati la aina yoyote na unaweza ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo hiki kipartition kazi yake ni kwa ajili ya kuweka viatu. Na ndio maana kuna njia, hii ni korido ambayo ni kubwa tu ambayo unaweza ukapita ukafanya movement za aina yoyote. Lakini kisehemu hiki hapa ambacho kwenye hichi kikwapa cha tofali hapa ni sehemu ambayo kwa ajili ya kuwekea viatu, unaweza ukaweka chochote. Yaani kila mtu unajua ana matumizi ya anayojua yeye, lakini mahususi ramani yetu inasema hapa ni sehemu ya kuhifadhia viatu. Na tukija hapa kuna korido, na hii korido hapa kuna korido. Hii korido ina pande tatu, ambayo kuna huku, kuna huku, alafu pia kuna huku ambapo niposimama. Kote kuna milango tofauti, lakini mimi ningependa nianzie huku. Ukiingia hapa hivi, ukiwa hapa unakuja kwenye chumba, naweza kusema hii ni single bedroom. Ndio chumba pekee ambacho humu ndani hakina choo. Ni chumba hicho anaweza kakaa dada wa kazi, anaweza akaja mgeni ukamhifadhi huku na akastirika. Lakini sasa nikiwa natoka kwenye hiki chumba moja kwa moja kuna mlango nakuwa na ufesi ambao ni huu hapa, ambapo hapa kimsingi kabisa hapatakuwa na mlango. Hapa hakuna mlango kabisa. Hapa panakuwa wazi, na hii inakuwa ni korido ambayo inakuwa ina option mbili, ina kuingia huku chumbani, inakwenda huku. Sasa kwanza moja kwa moja twende huku. Hapa nako hapata kuwa na mlango. Hapa unapopaona mlango utakuja kukaa pale. Hapa target ni nini?
Hapa hizi tofali zitatoka, zimewekwa kwa ajili ya kujengea, ni kwa ajili ya kukazia. Lakini hapa ni kwa ajili ya masinki ya kupigia mswaki na nini, ni sehemu hiki hapa. Alafu ukiwa unatoka hapa, hapa ndo kutakuwa kuna mlango ambao moja kwa moja unakuwa unakupeleka. Hii ni toilet public. Hii ni public toilet ambayo ukiangalia ni ina nafasi ya kutosha. Yaani unajua hata mgeni akija nyumbani kwako ana enjoy yani kuja chooni. Ni sehemu ambayo ina nafasi ya kutosha. Ukiangalia hiki choo ni choo kikubwa. Hivi kwenye nyumba nyingine ndio nyumba nilizojenga mimi sana sana. Hii ndio unakuta choo cha master. Wakati kimsingi hiki ni choo ambacho kwenye hii nyumba ni choo cha public. Kwa maana ndio maana nimekuambia hii kwangu ni nyumba ambayo ni the best sana. Na nikiwa natoka moja kwa moja huku, nikiwa hapa, huu wote ni mlango. Hizi tofali zimewekwa kwa ajili ya kama jukwaa ya kupandia ili watu wajenge. Kwa hiyo tofali hizi hazitokuwepo. Kwa hiyo huu ni mlango ambao unanipeleka mimi kwenye master, ambao ni master ya kawaida, ni master ya mgeni. Sasa imagine hii ni master ambayo ina madirisha mawili, lakini pia ina choo. Hapa kuna mlango. Tazama hiki choo, ni choo fulani ambacho kikubwa sana. Yaani ni choo ambacho, hebu imagine hiko ni chumba ambacho labda analala watoto au mgeni au nani. Sio master ya kusema analala mshua, ni master ambayo ya kawaida, ambayo ya mgeni, ya watoto, lakini angalia choo chake. Ninapozungumza hapa mpaka pale kuna mita zaidi ya 3. Kuna mita zaidi ya 3, yani na mita 4 kasoro. Ukiangalia hii ground kote huku, hili ni choo. Kwa hiyo nikisema ni nyumba the best kwangu mimi kwa huu mwaka, sijajua sababu mwaka haujaisha, hizi miezi miwili hii naweza nikapata nyumba nyingine, lakini kwangu mimi hii ni nyumba ambayo ni the best sana. Tuachane na master hii, tuje kwa mshua master mwenyewe sasa. Tukija kwa mshua master, hapa patakuwa open, yani hapa hapatakuwa na mlango, ni open kama ambavyo unapaona. Kwa hiyo ana korido yake ambayo ni hii hapa. Lengo la kuweka korido yake, huyu ni baba, atalala baba, atalala na mama. Kwa hiyo zile movement za watoto mwisho wao na mipaka yao ni hii hapa. Huku anakuwa na privacy yake ambayo atakuwa anaingilia hapa. Hapa anaweza akafanya chochote anachokitaka. Anaweza akatenga akafanya kama kiofisi hichi kisehemu hichi, anaweza akaweka kilaptop chake hapa, anaweza akawa anamaliza mambo yake hapa, yani akafanya kama ofisi yake, kwa sababu hapatakuwa hakuna movement na watoto na watu wengine, na mlango wake utakuwa hapa. Sasa huku ndipo sehemu ambapo kwenye fahari ya hii nyumba, ndio sehemu ambayo hii nyumba naweza kusema imeipa thamani kubwa sana. Kwanza ukiangalia ni chumba fulani ambacho unaweza ukafanya hata mazoezi. Yaani ukienda hivi mara 10 haina haja hata kwenda road work. Hapa kwenye panakuwa panatosha kutokana na ukubwa wa hiki chumba. Lakini sasa kitu kingine na cha msingi kabisa ambacho nimependa sana, hii ni dressing room. Sio kubwa, sio ndogo, ila ni ya kawaida, ni standard dressing room ambayo mimi na imani kabisa kwa matumizi yetu sisi wa bongo bongo hii inatosha sana. Lakini sasa kwenye dressing room, ambapo hapa kwenye hii dressing room kutakuwa kuna mlango wa sliding door. Sliding door itakuwa ni ya kioo ambayo itakuwa ni mila, lengo na dhumuni apate na kioo cha kujitizama ambacho atakuwa anajitizama full. Alafu hapa huu ndo mlango wa choo chake cha master. Yaani nikisema mshua master maana yake ndo hii ndo mshua master sasa. Ukitazama hiki choo kina upana mzuri, kina urefu mzuri, kina ukubwa mzuri, kwa maana anaweza akafanya kitu cha aina yoyote. Tazama hiki choo ni choo kikubwa. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo ushanielewa. Sasa turudi sitting room ili tuweze kupitia ule mlango wa pili ambao utakaokuwa unatokea dining na jikoni, ili tumalizie tutokee nyuma sasa ya nyumba. Nimerudi sitting room. Nikiwa hapa sitting room sasa nakuwa na access ya kuweza kuingia dining. Hapa niko dining. Dining ni sehemu ambayo tunafanya mambo yetu yale ya maakuli. Kwa hiyo sehemu ambayo inaliwa chakula na sehemu ambayo inapikwa chakula inabidi iwe the same, yani zifanane fanane ziendane. Kwa hiyo nikitoka dining hapo moja kwa moja nakuwa nipo jikoni. Hii ilikuwa ni store plan yake, lakini Akaona kijiko kitakuwa kidogo, kwa hiyo tukafanya yote hii iwe jiko, store atajenga hata kwa uani. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa kulikuwa kuna msingi wake. Kwa hiyo hiki ni jiko. Hapa mwenyewe huu ukuta ameuweka kwa ajili ya kuweka chochote huku kwa ndani, kwa maana ya makabati au kitu chochote au meza yote. Japokuwa ukuta huu na yenyewe nao utapungua, utakuwa kwenye kozi ya 4, kwa maana hii kozi moja itaondoka. Na hili ndio jiko lake. Hili ndio jiko lake. Ni jiko fulani la kutosha, ni jiko fulani la kibabe sana. Na kama ilivyo, ukiwa jikoni unakuwa na access ya kuweza kutokea uani. Ndio tunatoka kule kwenye hii baraza ya uani ambapo ni hapa. Kwa hiyo moja kwa moja nimeweza kutokea uani. Kwa hiyo ndugu yangu, mdau wangu ambao unanifuatilia kila siku, namba zangu mimi hizo hapo. Unahitaji ramani kali za nyumba ya kisasa, ushauri, kufanyiwa valuation ya nyumba, kudisainiwa chochote kuhusiana na masuala mazima ya decoration. Eh bwana, piga simu. Hizi nyumba zenu hizi za hide and roof sijui nini zinavuja, sijui zinafanya nini, nipigie simu. Ukiwa unahitaji aidha labda kufanyiwa ushauri wowote kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, sio lazima kazi unipe mimi ya kujenga. Unaweza ukawa na fundi wako ukaniita, nikaja kufanya kazi ya quality surveyor, nikaja kumfanyia surveyor ya kuhakikisha kwamba kazi yako ipo kwenye viwango ambavyo vinavyostahili. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Usisahau kucomment chochote hapo. Nimekuonyesha leo video hii, content ina muda mrefu sana. Kama utakuwa umetenga wasaa wako wa kuangalia mwanzo mwisho, kuna namna ambavyo utakuwa umenielewa. Basi comment chochote hapo, weka makopa kopa kama yote. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.